Mawili ya kwanza, si ndio? Simba ameenda half time anaongoza goli 2, lakini coming back to the second half, si ndio? Tayari unaongoza goli 2, unajua uko karibu zaidi kuzipata point 3, si ndio? You just need to manage the game kama alivyosema Deo, si ndio?
Yeah.
Lazima umake sure una manage ule yani wewe ndo uwe mtawala wa mchezo mzima, lakini ilikuwa vice versa, si ndio?
Mchezo.
Kuanzia second half inaanza ni kama Esperance ndo aliumanage mchezo, ameushika mchezo from the first minute. Kwa hiyo ni kitu ambacho ulikuwa unakiona kabisa kinakuja. Hata watu ambao mimi nilikuwa naangalia nao mpira niliwaambia hii mechi Simba anaweza asishinde, kwa sababu unaona Esperance ameikamata mechi kuanzia kwenye build up, kwenye kiungo, anamshambulia Simba the way ambavyo anataka yeye, and then Simba akipokonya mipira huoni mipango, wanabutua butua sometimes wanapoteza mipira kirahisi. Kwa hiyo ukiruhusu hiyo pressure kufikiwa mara kwa mara na kwa quality ya timu za Kiarabu possibly utafungwa tu, na ndio kitu ambacho kilienda kutokea.
Kutokea.
And then unaweza ukasema pia turning point ya Esperance ilikuwa ni baada ya kutoka kwa Yusuf Kagoma, kwa sababu
Yeah.
tunafahamu ubora wa Kagoma kwenye kuzuia, si ndio? Kagoma ndo kama first half na kabla hajatoka alikuwa anawapatia ugumu sana Esperance kuweza kupenetrate kirahisi kwenye midfield ya Simba, lakini baada ya Kagoma kutoka, unazungumzia anabakia Alassane Kante ambaye kwanza ni mzito naturally, lakini pia sio kiungo halisi wa uzuiaji, si ndio? Ndio maana unaona kuna moment nyingi sana alikuwa anachelewa, ama kuna moment ambazo mpira wa kuwin 50-50 lakini bado anapitwa kutokana na kuwa na kasi ndogo, si ndio? And then timu inaanza kufikiwa mara kwa mara, inapigwa pressure, goli ambayo anaenda kulisababisha yeye, upo kwenye pressure, si ndio? Ulikuwa na option maybe ya kuweza kupiga mpira nje mkajipanga upya, lakini unaamua kupiga back pass ambayo ni riski, back pass ambayo naweza
Yeah.
Ile ilikuwa back pass ilikuwa ni assist.
Ile ya Alassane Kante.
Yes, naweza nikasema Kante.
Hivi ule mpira alipiga Alassane, unajua hivi yeye ndo alitokea nyuma anampiga Rushine, sio?
Yes, yes, ni Kante ndo alipiga ile pasi ambayo kwangu mimi jinsi ambavyo nimemtazama Kante tangu amekuja, mimi naona ni kiungo ambaye hawezi kuisaidia Simba kwa namna yoyote,
Alikuwa anampa Rushine. Kwa nini mnasema hivyo?
kwa sababu mimi tangu naanza kumtazama Kante, no,
Kwa sababu Maira Kante akiperform huwa anasifiwa au akikosea tu ndio huwa watu wanamuona kwamba sio mchezaji mzuri?
sijawahi kumsifia Kante mimi hata siku moja, kwa sababu namuona ni kiungo ambaye hawezi kuisaidia.
Mimi to be honest.